Sina shida pesa wewe. Chukua sasa hizo. Usikia? Halafu mimi nirudi zangu nyumbani nimkute mtoto bado anaumwa. Ndio utanijua mimi nani sasa hapo. Unacheka eh? Iko siku utalia wewe. Cheka vizuri utakujalia sana siku moja wewe.
Mzee Haji, sitaki kuamini ambacho nimekisikia leo hii nyumbani. Hivi kwa mfano unaanzaje sio kuzirejesha pesa kirahisi rahisi namna hii?
Mansuri, damu nzito kuliko maji. Na mwanangu Emi alikuwa anauma vibaya sana ili mwanangu apone, kwa sababu mama yako ndo alomroga mwanangu.
Hivi nani anakuambia mimi mama wangu mchawi? Na mama wangu kaanzaje sio mpaka afikie kumroga mwanao?
Yeye mwenyewe kaniambia, na mganga alinithibitishia kwamba mama yako ni mchawi.
Sio kweli. Hii ni mipango tu ambayo imepangwa na binadamu. Na binadamu wenyewe walioipanga hii mipango, mwanao wewe Emi pamoja na mdogo wangu mimi Sarungi. Wao ndo mastengi wakubwa kupanga hizi mbinu mpaka akafikia mwanao Emi kukutia kwamba anaumwa na ukazirejesha hizi pesa.
Ina maana unataka kuniambia kwamba Emi kashirikiana na mdogo wako Sarungi wanifanyie mimi ujinga ili hizi pesa niweze kurejesha, si ndio?
Hayo ni majibu. Tafuta swali la kuniuliza.
Mwambie mdogo wako Sarungi, hii namba nyingine kapiga namba tofauti. Na kama yeye anajaribu kubipu bipu, mimi nina pesa za kumpigia, nitampigia.
Mimi tena huko sitaki kujua kinachoendelea. Ninachotaka kujua mimi na ninachokihitaji mimi, pesa ziweze kurudi ndani ya himaya yangu. Fanya unavyofanya, lakini nataka pesa ziweze kurudi ndani ya mikono yangu. Nadhani utakuwa umeshanielewa.
Ipo njia tunaweza tukazipata hizi pesa.
Njia gani hiyo? Kwa sababu mimi niko tayari kwa lolote lile na niko tayari hata kumteketeza mtu ili mradi pesa ziweze kurudi ndani ya himaya yangu.
Kuna sehemu leo jioni twende kama uko tayari.
Wapi na saa ngapi?
Utapajua muda ukifika.
Sawa. Lakini mzee Haji, nakwambia mara hii pesa zikiweza zikirudi ndani ya mikono yetu, sihitaji ujinga wako kuja kufanywa tena. Na ukija kusubutu kuniletea ujinga wako, nitakachokuja kukifanya mimi na kijua mimi.
Kashindwa mama yako kunipoteza, utanipoteza wewe. Zimu nini wewe? Wewe sema tufanye mipango pesa zirudi.
Sarungi, umechokoza mtu ambaye hukustahili kabisa kumchokoza katika maisha yako. Na kwa hili na kuhakikishia sitokubali unizalilishe kiasi hichi. Nitahakikisha nitakuonesha Sarungi.
Emi, mi sina kubwa la kukwambia. Sidi tu kukwambia asante na kukupa pongezi kwa kazi nzuri ambayo umenifanyia. Umehakikisha mpaka pesa zangu nimezipata.
Usijali sana na upaswi pia kunishukuru sana kwa sababu mimi pia napaswa kushukuru wewe kwa sababu nilikuwa nahisi mapenzi yangu naenda kuyapoteza kabisa.
Hilo ni kweli, ila wapendanao kweli siku zote hawatenganishwi na changamoto za maisha na kujipa imani kwamba atashinda. Na kama kweli wanapendana, basi ushindi kwao ni lazima. Ukiona umetengana na mpenzi wako kwa changamoto tu za maisha, basi jua mmoja kati yenu alikuwa hana mapenzi ya dhati na mwenzake.
Hilo kweli, na nimejifunza kitu hapo kwa katika maneno yako uliyosema.
Sawa, basi niacha nikuache ukaendelea na majukumu yako mengine. Chochote kitachoendelea tutajulishana.
Sawa, sijali. Hiyo ndo salamu?
Za asubuhi, za mchana, za usiku hazija kutosha tu.
Unajua sikuelewi.
Emi, naona sasa hivi ukaribu wako wa wewe na Sarungi unazidi kushamiri. Sasa hivi imefikia hatua hadi mnakumbatiana hadharani wala hujali, si ndio?
Hivi utaacha lini uwivu wako? Utapunguza lini uwivu wako? Sisi tunapaswa kumshukuru Sarungi aliyotufanyia. Nashangaa mimi nakuja hapo unaweza kunilaumu laumu alafu uniambia maana yako hata sielewi.
Kwa hiyo wewe haukuona njia nyingine yoyote ya kumshukuru Sarungi mpaka ukamkabidhi mwili wako akumbatie, si ndio? Sasa nisikize nikwambie kitu. Kama kumshukuru, mshukuru wewe na sio mimi.
Sasa uko unapoelekea wewe unaenda kuzipata hisia zako.
Bora iwe hivyo Emi kuliko hivi unavyonifanyia wewe.
Sasa nimekufanya nini labda kikubwa unachokiona ninachokifanya?
Kwa hiyo wewe huoni mimi unachonifanyia, si ndio?
Sikio ndio maana nikakuuliza.
Huoni unachokifanya.
Sikijui.
Ujue unatengeneza chuki ambayo mimi mwenyewe sitoweza kuja kuivunja ndani ya moyo wangu, ujue.
Nisikilize. Sija kulumbana na wewe hapa, sawa? Baadaye.
Kwa haya ni malumbano. Sarungi ndo huwa hauna malumbano naye mkizungumza paka mnamaliza, si ndio?
Na sasa hivi ndo ninaelekea kwake, kwa hiyo baadaye.
Rudi bwana, mimi si mpenzi wako.
Kweli wewe sio mpenzi wangu. Mpenzi wangu Sarungi na ndo nafuata sasa hivi. Kwa hiyo baadaye. Kuna zaidi? Hakuna. Baadaye.
We, Emi. Ah, njoo. Njoo, njoo, njoo. Haraka nakuita mimi. Sogea hapa, shikamoo ya huko narushia shikamoo mimi. Nimekuzaa au umenizaa?
Kwani bwana niambia?
Kwani nakwambia hivyo wewe hujui nini kinachoendelea? Wewe ukitoka kwenda kushirikiana na wale komba kule kunikwamisha mimi mipango yangu, si ndio?
Baba mimi sijafanya hivyo.
Kwa nini wewe mtoto unakuwa hivyo? Afu unakataa. Wewe Emi, mimi nakuchukulia kama mwanangu, kumbe wewe unanichukulia mimi vitu vingine tofauti na unavyokuchukulia mimi. Unakuwa mtoto wa aina gani lakini Emi?
Baba nisamehe, Bilisa alinipitia.
Bilisi amekupitia. Wewe pumbavu, Bilisi anakupitia wewe. Wewe kusema Bilisi amekupitia wewe. Unafanya kitu kwa makusudi, kwa kujua kabisa, alafu unamsikizia Bilisi anakupitia. Bilisi gani anakupitia wewe?
Baba nisamehe.
Unafanya mambo kwa makusudi alafu unaniambia baba samehe, Bilisi amenipitia. Bilisi anakupitia kinjia hiyo. Kwa nini hajakupitia akakuletea pesa hapa tukatumia?
Baba nisamehe.
Samehe Aisha. Wewe kama ungekuwa unataka Aisha wewe ungefanya upumbavu wapo uliofanya huo. Unaenda kushirikiana na wale wapumbavu kabisa kule, alafu una mpumbavu, akili zako ziko vipi? Ona sasa maisha tunavyoishi sisi hapa. Mimi nafanya mipango kwa ajili yako wewe, alafu wewe unaniharibu mimi. Wewe ndo wakunizunguka mimi hapo. Ndio maana nilipokuambia uolewe ukashindwa kutaka kuolewa, kumbe una mipango yako. Panya pasina toka sija kukuzibua hapa. Ebo.
Wewe upende vipi wewe mtoto mpaka ujue kama wewe kweli unapendwa hapa? Shenzi kubwa.
Mmefanikiwa mlichokiomba, mnaweza kwenda, ila zingatieni masharti.
Vipi? Mbona unakuja mnyonge hivyo?
Wewe acha tu mama.
Haya. Mi hapa ndo natoka, nilikuwa naelekea huko mazikoni. Hizo maiti zimeonekana.
Hakuna maiti ilionekana huko mama mpaka sasa hivi.
Nini? Haya mambo haya sasa itakuwa vipi?
Mimi hata sielewi mama.
Unajua hapa tutakuwa na mkono wa mtu hapa. Sio bure.
Sasa mama, hicho ndio cha kuuliza wakati kila mtu hilo analifahamu. Ila hawa ambao wamehusika na hili tukio ndo hajulikani mpaka sasa hivi.
Usijidanganye wala msijiulize. Mmenielewa vizuri? Mimi na Mansuri ndo tuliofanya hili tukio.
Eh?
Msinitumbulie macho kama mvibua vilivyokuwa vimekosa chumvi. Na leo hii bwana, zamu yako. Umenisikia vizuri?
Wewe mzee Haji. Yaani fanya yako yote baba, naomba mwanangu niachie.
Nikuachie nini? Nikuachie nini?
Kama unataka pesa baba, niko tayari nikakuchukua.
Sitaki pesa. Sitaki pesa. Mimi ninachokitaka nakijua mimi mwenyewe.
Niko chini ya miguu yako baba yangu, naomba niachie mwanangu.
Na nasema tena ninachokitaka utakuja lala sasa siku moja hapa.
Niko chini ya miguu, naomba uniachie mwanangu, chochote nitakupa kisio mtoto wangu.
Jamani, hivi vifo vya hawa wenzetu vinasikitisha sana. Maana hapa pana msiba ila maiti hazipo.
Maiti hazipo? Sasa itakuwa zimekwenda wapi?
Kumbe haipo kabisa dunia hii.
Si mniambie ni kitu gani ambacho kinachoendelea?
Sikia nikwambieni kitu, hamna kulumbana. Samike na Mzee Dudu amekutwa asubuhi leo ameshafariki dunia. Sasa cha kushangaza, wanataka kuchukuliwa tu, maiti zimeayuka.
Na inasemekana familia ya kina Sarungy ndio chanzo ya haya yote kutokea.
Bwana mkubwa, naomba ongelea mambo ambayo yanakuwa yanakuhusu. Usiongelee mambo yaliyokuwa hayakuhusu. Kwani huenda ikawa ni kesho ni zamu yako.
Chibu, hapa pana namna, sio bure.
Hayo majibu mjomba Toyo, tafuta swala uliza.
Hajitoni. Hajitoni. Vipi mbona umedua?
Hamna kitu. Ila hichi kijiji kimeharibika mno.
Hata mimi naliona sasa hivi.
Okay, acha nikuacheni jamani. Nikafanya shughuli nyingine.
Sarungy.
Naam.
Hapa kijijini hapana usalama tena kwako baba. Kakako Mansuri na mzee Haji wamezamiria vibaya sana. Hivyo basi nakukabidhi hizi pesa ziweze kukusaidia mbele ukoendako.
Usishawishiwe wala kushawishika na mtu yoyote yule. Zingatia masomo.
Sawa mama, nimekuelewa. Na nitafanya vile ambavyo umeniagiza. Sitoweza kukuangusha mama yangu.
Tumuombe Mungu akusaidie sana. Na popote pale unapoenda, mtangulize Mungu kuliko kitu chochote kile.
Sawa mama, ila nisamehe sana, maana mimi ndo chanzo ya matatizo yote haya mpaka amefikia huku tulipo. Naomba tu nisamehe mama yangu.
Hapana, usiseme hivyo. Mungu pia yuko pamoja na mimi. Cha msingi nakutakia safari njema tu. Sawa?
Sawa mama, baki salama.